Basi leo tuko na miongoni mwa kazi bomba sana inafahamika kwa jina la Peter the Seeker, ndio tutakwenda kuiangalia. Lakini kabla tujaianza hii tamthilia, naomba nikupe tangazo la mzigo mmoja mkali sana hapa ambao tutakuwa nao baada ya kumaliza Peter the Seeker. Unasema mzigo unafahamika kwa jina la Black Bishop ya The Chosen One kutoka GC Production, jumba la burudani. Unaambia tutakuwa na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Leo. Story ya mzigo hapa Black Bishop, yani ikiwa inamaanisha askofu mweusi. Unazungumzia juu ya kijana ambaye alihangaika sana katika maisha yake. Hivyo baadaye aliweza kupata fedha kwa njia ambazo hazikuwa na uhalali zaidi. Na baada ya kupata fedha tu aliweza kurejea kule ambako alimwachaga mchumba wake kijijini na kwenda kumchukua ili aje aishi naye katika maeneo ya mjini. Lakini balaa ilikuwa ni zito sana kwa sababu tayari ndani ya nyumba kulikuwa na kizaazaa kikubwa sana. Hiyo ni Black Shop tutakuwa nayo baada ya kumaliza tu ile pale The Seeker. Yani wanasema ni mtu mwenye uwezo wa kuona vile ambavyo vinaweza vikatokea katika maisha ya baadaye. Hiyo na yenyewe tutakuwa nayo live sana, lakini naomba moja kwa moja tuingie ndani kutazama tamthilia yetu bomba sana ya Peter the Seeker kama kawaida. Rwambe alikuwa ni miongoni mwa kijana ambaye ana uwezo wa kuona juu ya matukio mengi sana ambayo anaweza yakatokea kwa wakati ambao unakuja. Hivyo alitumia nguvu yake kubwa sana kuzuia, lakini kuna wakati alifeli. Hebu tuende tukaianze tamthilia yetu sasa. Mzigo unaanzia katika nyumba ya mshikaji mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Daniel. Leo alikuwa ametembelewa na rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Peter. Wakiwa wanapiga story mbili tatu, leo Daniel alimwambia Peter anahitaji afanye kitu cha surprise sana kwa mpenzi wake. Story zikiwa zinaendelea pale ndo anaingia bibi ambaye anafahamika kwa jina la Vivian. Mkali Daniel alivyoweza kumtambulisha Sika kwa yule bibie, kuna kitu ambacho Sika alikiona kwenye future baadaye. Ila mkali aliamua akae kimya tu kwa sababu ana uwezo wa kugundua nini ambacho kinaweza kutokea baadaye, ili mfanye mwamba ajiulize sana juu ya ile hatari ambayo ameiona katika maisha ya baadaye. Basi unaambia mkali Daniel kwa kuwa leo alikuwa amemleta Pira katika nyumba yake, alikuwa amemwahidi kwamba kuna kitu cha surprise sana anahitaji kukifanya, hivyo anaamini mshikaji wake ataweza kumpa support kubwa sana. Haikuchukua muda sasa, mkali Daniel akawa anahitaji kutoka ili aweze akachukue zawadi kwa ajili ya kumletea bibi Vivian, kwani ilikuwa ni siku sana muhimu ya Vivian kwenda kuletewa hiyo zawadi. Lakini bibi alikataa na kuambia anahitaji abaki na Pira ili aweze kusaidiana kwenye mambo fulani. Hasa unaambia mkali Pira kutokana na ile future ya kile kitu ambacho alikiona, aliamini kwamba kinaweza katokea kwa wakati huo ambao yuko na bibi. Lakini unaambia mwanaume leo alikuwa ameshapata kuona kitu chenye mistake kubwa sana, kwa sababu alichanganya mambo zaidi. Sasa unaambia katika eneo la jiko pilikapilika zilikuwa zikiendelea kati ya bibi Vivian na mtaalamu Pira. Yeye kama unavyojua siku zote hasi na chanya huwa kunakuwa na hatari yake kidogo zaidi. Basi unaambia mkali alifikiria sana juu ya kile ambacho alikiona kwenye yale maono yake. Alifikiri itakuwa ni lazima akitimie kwa wakati huu, lakini kilienda tofauti zaidi. Hasa akiwa ametulia katika eneo la sebule, bibi Vivian akaingilia hapo. Ambia, unaonekana ni kijana mwema sana, lakini unapenda sana michezo. Sidhani kama ni kitu ambacho kinavutia sana kukufanya kikuweke uwe busy zaidi. Mkali Peter anamwambia kuna wakati inabidi tuendelee kufurahia vile ambavyo tunaviona kwa wakati huo. Unajua kadri muda unavyozidi kwenda, bibi Vivian alikuwa anajiachia sana kwa mkali Pila. Mpaka kuna wakati iliweza kufikia Pila aliweza kuingia na mashaka zaidi juu ya kile ambacho anakiona kutoka kwa bibi Vivian. Hapa alikuwa anawaza juu ya kile ambacho alikiona kwenye future baadaye kwamba atapata wasaa wa kuwa na bibi na kuspendi maisha. Nishakwambia miongoni mwa zile kali sana kutoka GC Production, jumba la burudani, tuko na hapa inafahamika kwa jina la Pira the Seeker. Tutaendelea kujua burudani yetu taratibu bila mashaka yote. Stori ziliendelea sana pale, waliweza kuongea kwa muda mrefu sana na kujuana kiundani zaidi, na pia bibi alikuwa ni mtu ambaye amevutiwa sana na uongeaji wa mkali Pila. Lakini Pila kuna kitu ambacho kilikuwa kinazunguka sana katika akili yake juu ya ile ishara ambayo aliiona pale mwanzoni tu alipoweza kuingia katika nyumba hii, kwani future ilikuwa anamwambia atakuja kuwa na mahusiano na huyu bibi, na ambacho kinamshangaza zaidi ni kwamba huyu yeye sio mpenzi wake, ni mpenzi wa rafiki yake. Sasa unafikia hapo inakuwaje kwaje mtu mzima? Hebu tuendelee kusonga mbele na Pira the Seeker. Mastori yaliendelea sana, muda ulizidi kwenda. Nakumbuka mkali ambaye anafahamika kwa jina la Daniel alikuwa ameenda kwa ajili ya kununua vitu vya shopping hivi kuvirejesha hapa nyumbani, lakini akiwa kule Pila alikuwa anashangaa sana juu ya mambo aliyokuwa anayaona. Haikuchukua muda mkali Daniel aliweza kuingia na kuwakuta wale hao akiwa ametulia. Sasa ilikuwa ni afadhali sana kwa mkali Pila kwa sababu time ambayo alikuwa amekaa na bibie, yani alikuwa kwenye hali ngumu zaidi. Moja kwa moja mkali Daniel aliweza kumwambia Pila anahitaji kuingia kwanza, yeye na mpenzi wake aweze kumuonesha juu hivi ambavyo amemletea kama zawadi. Hivyo Pila aendelee kuchili na kufeel the vibe. Yaani aendelee kuangalia TV tu kwa sababu si amekuja magelo kwa watu. Kale anatamani kuongea lakini anaona ndio ile haisaidii. Basi moja kwa moja sina tuleta sasa upande wa sebleni tena. Mkali Daniel anamwambia Pila, naomba unisaidie kitu kimoja, ni cha muhimu sana. Unajua nimekaa na mpenzi wangu kwa muda mrefu, lakini sijapata nafasi ya kumfanyia surprise yoyote ambayo ingeweza kumwekea mshangao. Nilikuwa naomba unisaidie jambo moja la muhimu sana. Pila anamwambia kwani ni jambo gani mpaka unaniomba kiasi hicho? Anamwambia mimi ninachohitaji nikosane na mpenzi wangu alafu nije nimfanyie surprise. Kwa hiyo naomba wewe ujifanye kama hujui kile ambacho kimetokea. Pindi nitakapokuwa nimeondoka hapa, naomba uhakikishe wakati ukifika uweze kunipigia simu nami niweze kurejea hili hali niweze kumfanyia surprise moja kubwa sana mpenzi wangu, kwa sababu ni muda mrefu sana sijamsurprise. Hasa mkali alihitaji kutoka ili aweze kumfanyia surprise bibie. Huu unakuwa ni mtihani tena kwa mkali Pila, kwa sababu tena anapata nafasi ya kubaki na bibie katika mjengo. Baba, nimeshakwambia ni miongoni mwa zile kali sana. Waambia mkali baada ya kutoka bibie Vivian aliweza kuja katika eneo la sebule. Stori tena ziliendelea kuendelea na mkali Pila wakiwa wanajaribu kubadilishana mawazo. Wakati huu bibi analalamika sana. Anasema mtu nimekuwa nikimfanyia kila kitu ambacho nafikiri mwanamke anatakiwa amfanyie mwanaume na mjali, lakini amekuwa ni mtu ambaye ananiona kama sina thamani. Yaani hata leo siku ambayo ni siku ilikuwa ina umuhimu sana kwa upande wangu, ameshindwa kuizingatia na kunifanya niwe na furaha katika siku kama hii. Mkali Peter anajaribu kumshawishi na kumwambia bie hayo ni mambo ya kawaida tu, kwani mambo ambayo yanapita, kwa hiyo yasikupe wasiwasi wote, atarejea tu, huwezi kujua nini ambacho anafikiria kwenye akili yake. Bibi aliongea kwa huzuni sana mpaka alikuwa anatoa machozi kwa sababu aliamini leo ni siku special sana na mwamba angemfanyia kitu special sana, lakini ndo kwanza anaonekana yuko busy. Mkali Peter anaendelea kumbembeleza bibi na kumwambia aendelee kujifili bela tu, kwani mshikaji hawezi akafanya kile ambacho anakifikiria yeye kwamba kitakuwa kina ubaya kwa mpande wake, na hii ni siku muhimu sana, hivyo aendelee kusubiria kuona nini ambacho kinatokea. Lakini anamwambia kadri muda unavyozidi kwenda, mtaalam Pila kuna vitu alianza kuvihisi kutoka kwa bibie. Kumbuka nimekuambia hii ni Pila the Seeker, na huyu jamaa ana uwezo wa kuona kile ambacho kinaweza katokea baadaye. Sasa hivyo vitu ambavyo vilikuwa anaviona katika taswira ya bibie vilikuwa vinampa wasiwasi sana. Nakumbuka kuna ishara ambayo aliweza kuiona ikimuonesha yeye na bibie wakika katika eneo moja hivi la mipinduko baba, si unajua tena. Hasa mkali namna ambavyo alikuwa anakaa muda mrefu na bibie ndivyo alivyoanza kuona dalili za zile ishara ya kitu ambacho alikuwa amekiona kwenye yale maono. Lakini kumbe mkali kwa wakati huu alikuwa ameshakosea sana kwenye swala la uangaliaji wake wa future. Ina maana kuna kitu kilikuwa kiko tofauti zaidi. Wakiwa wanagombana pale sasa ndio wanaingia pacha wa bibie Vivian. Ina maana sitoshi ya kuamini kwamba hawa watu wako wawili. Ina maana huyu mshikaji aliona future yake yeye na bibie ambaye ameingia hapa ndani, yani pacha wa Vivian. Hili mshangaza sana mkali kwa sababu aliweza kulong katika swala zima la kufikiria future ya baadaye. Ni Pila the Seeker, mkali alichemka sana. Future yake ilikuwa inamuonesha yeye atakuja kuwa nao bibie, na huyu Vivian alikuwa ni pacha wa huyu binti hapa. Sasa ndo mkali Sika kaja kugundua, ina maana kile ambacho alikuwa amekiona alikuwa amekosea sana. Na bibi alimwambia, wakati wote huo nilikuwa nakutania, nilikuwa nahitaji kuangalia vile vitu ambavyo nililetewa na mpenzi wangu kama surprise. Ingekuwa ni vema kama ungesalia na wewe mdogo wangu kujuana naye muweze kupiga story mbili tatu. Ina maana future baadaye inakuja kuonesha mkali Sika atakuwa na mahusiano na huyo bibie. E bwana, kumbuka ni chuma safi sana ilikuwa inapigwa kutoka SGC Production, jumba la burudani, kama kawa kama kawaida. Tukutane katika migongo vingine vinavyofuata kutoka SGC Production pale jumba la burudani, ili tuweze kuenjoy utamu na ukali wa hizi kazi. Hiyo ilikuwa ni Peter the Seer sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu safi inayofuata ili kujua ni nini ambacho kitakuwa kinajiri. Mimi ni Faru DJ kutoka SGC Production. Asante sana kwa time yako. Let's say ciao.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuendelee kuletea na burudani ambazo ni bomba zaidi kutoka SGC Production, chumba la burudani. Kumbuka wiki ijayo tutakuwa na Black Bishop pia, tukiwa tunaendelea kumaliza kabisa hii bila zesika. Lese chao.